Kutokana na masuala ya kisiasa Mali ikawa ngumu kupata passport na huwezi kusafiri kutoka Mali, huwezi kupata visa utoke Mali uende Misri wakati passport yako imebaki peji moja. Kwa hiyo ikashindikana kupata passport, ikamlazimu arudi Tanzania na hasingeweza tena kutoka Tanzania kwenda Misri, kwa maana ya kuja Misri kujiunga na timu kwa sababu ya hiyo changamoto, ikambidi abaki hapa na swala lake la passport na nini atafuatilia baadaye. Kwa hiyo timu imerejea, maana yake ni kwamba anaungana nao na anaungana nao kambini hii leo.
Na yeye ndo anaungana nayo huko. Kwa haja train na timu kutoka kule, kutoka kambini kule.
Yes, haja train.
Na turudi katika swali lile ambalo nilikuuliza kwamba mmebakisha nafasi ngapi za wachezaji wa kimataifa kwa maana wa kigeni mpaka hivi sasa?
Hasa bado tuna usajili katika eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Na washambuliaji ambao tunakusudia kuwaweka hapo ni washambuliaji wa kimataifa, kwa sababu walioondoka ni wawili wa kimataifa. Kwa hiyo wakipatikana wawili wa kimataifa ambao tutaridhika nao, basi tutajua namna ya kufanya waingie wote wawili. Ikishindikana akapatikana mmoja, basi ataingia huyo huyo, kwa sababu kuna nafasi iliyokuwa wazi ya mchezaji wa kigeni.
Kwa hiyo hapo kwa hicho ambacho umekizungumza, kama ni wawili wapi ambao wataingia, basi kuna mmoja ambaye lazima atoke. Bila shaka.
Tutajua sisi. Tutajua sisi.
Ahmed, umetaja washambuliaji wawili wameondoka.
Bila shaka.
Sasa hii mimi nitaongea kama ile kiufundi sasa.
Jana muhimu.
Yeah, washambuliaji wawili wametoka. Ni lazima zaidi wakitoka wawili washambuliaji lazima waingie wawili bila kufanya tathmini ya kikosi katika maeneo mengine. Mimi huu ni mtazamo wangu, utakuwa mtazamo tofauti na wa Maki.
Yeah.
Na Maki ni kocha bora zaidi mara 10,000 zaidi yangu mimi.
Ni kweli.
Nakifanyia tathmini kikosi cha Simba katika eneo la kiungo. Tutaja viungo wote wakati wa Simba wote kuanzia Mkude, Akpani, Mzamiru, Nyoni huwa anachezaga pale, sio kwamba pia anaweza kucheza defender, Kanuti. Tutaja viungo wote hao.
Makapama.
Kapama. Kwa hao wote ambao mimi nimewahi kuangalia, uzuri wote hao, hakuna hata mmoja ambaye ametoka nje ya mipaka ya Tanzania sije kumwangalia. Wote nimewahi kuangalia. Kwa mimi ninavyofanya tathmini hiyo eneo la kiungo, sijaona kiungo mwenye sifa ya kuwa kiungo mzuiaji ambaye anaweza kunusa hatari mithili ya A. Lwanga, B. Fraga. Aina yule ya kiungo mwenye sifa namna ile, James Kotei, aina yule ya kiungo. Katika hao wote ambao wako sasa hivi ndani ya Simba, sijaona kiungo mwenye sifa ya hao niliokutajia, Lwanga, Kotei, Fraga. Pure defensive midfielder ambaye anaweza akawalinda vizuri back four. And then unasema kwamba inawezekana wakisajiliwa washambuliaji wawili ambao ni wa kigeni, wakati ile eneo naona kama linaweza likawa limefumbiwa macho hivi.
Halijafumbiwa macho, na tulipokuwa Misri ni moja kati ya maeneo ambayo mwalimu aliya-address kwamba bado hajapata mtu wa kukaa pale chini. Na uzuri mwalimu licha kwamba hajamuona Muzamir lakini anamjua. Kwa hiyo akasema hawa wote niliokuwa nao ni watu wa aina moja, ni watu wa kuchukua boli na kuondoka.
Yeah.
Nahitaji mtu ambaye atakaa, atasimama pale, alafu huku nyuma yake akae Watara, akae Josh, akae Nonga wakiwa salama. Hawa wote ambao niko nao ni watu wa kuondoka. Akpan ni mtu wa kuondoka, Mkude ni mzuri zaidi akiwa na boli, ni mtu wa kuondoka. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo tatizo, na kwa kuwa bado muda wa usajili haujafungwa, na ndio maana kila siku tunasema hatujamaliza kusajili. Inawezekana mwalimu akatoa pendekezo bwana, badala ya kuleta two strikers kuziba nafasi hizi ambazo zimeachwa wazi, nileteeni striker mmoja na kiungo mmoja
Yeah.
Yes.
wa ukabaji, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji wengi ambao yani mwalimu anaweza akacheza na striker mmoja ama na viungo waliokuwa nao na akapata mabao. Sako anaweza akafunga, Peter anaweza akafunga, Boxer anaweza akafunga, Oko anaweza akafunga, Firi.
Okra pili.
Kwa hiyo anaweza akashauri hivyo, na kwa kuwa dirisha la usajili liko wazi, chochote kinaweza kikatokea.
Na mimi hiyo ndio hisia yangu kwa sababu of course watu watofautiana jinsi ya kuangalia mpira.
Kama anasema ningekuwa mimi nafanya choice, naangalia lile eneo kwa sababu naamini la kiungo mzuiaji. Timu yoyote bora, sio tu Tanzania, timu yoyote bora duniani, lile eneo ukilifumbia macho uko matatizoni sana, kwa sababu naamini kwa wachezaji ambao wako Simba eneo la ushambuliaji.
Lazima uwe na mtu kama huyo.
Majuzi hapa jana nafikiri nimeambiwa hebu kitaje kikosi cha Simba. Mimi mpaka nilifikiria utatu wa Okrah, Sakho pamoja na Phiri. Licha ya kwamba Phiri sio pure number 9, lakini hao wachezaji watatu niliowataja kuna magoli miguuni mwao. Sio lazima sana tuwe katika ule utamaduni wa kwamba nipate striker mmoja na nipigia goli 25. Mimi ni muumini wa kugawanya magoli, kuyatawanya. Wewe nipe 10, wewe nipe 10, wewe nipe 10, wewe nipe 5, wewe nipe 4, wewe nipe 6, wewe nipe mangapi. Na hata hapo unamchukua let's say Chama anarudi kwenye ubora wake.
Na amerudi.
Kuna magoli si chini ya 8 pale. Kuna magoli si chini ya 8. What if wengine wakitokea Banda na magoli yake 5, huyu ana magoli yake mangapi? Lakini ukiwa unacheza alafu Inonga, Otara ama Onyango anajua sasa tuna mpira, Zimbwe kasafiri, Kapombe kasafiri, waliokuwa mbele yetu wametoka, mnaangaliana nyewe mawili kwenye turnover, tukiupoteza mpira bro, we are in trouble, kwa sababu mbele yetu hakuna mtu ambaye atafanya tactical fouls, hakuna mtu ambaye atafanya kazi chafu za kutulinda sisi wawili. Kwa kama mimi ninakuwa kocha, ninaweza nikakaa na bodi nikamwambia sorry, kuna washambuliaji wawili wameondoka, vyovyote mtakavyofanya watakaoingia hao wawili, hii sehemu hii ya kiungo mzuiaji iwe priority.
Yeah.
Okay.
Okay. Na leo kuna surprise hapa hivi.
Na ndio maana ukiangalia hata msimu uliopita Inonga amefanya tackling nyingi kuliko mchezaji wote wa Simba. Yale maeneo angefanya kiungo mkabaji.
Tupo surprise. Tupo surprise.
Tuambie live.
Surprise saa ngapi? Kama utaweza kufunguka saa hizi surprise watu wakaipata hapa kwa heshima ya Sports Arena pia, sio vibaya.
Tupo live. Tuanzie na timu mtakaocheza.
Ikikupendeza.
Angalia alivyoduaa kwanza.
Live kupitia Sports Arena ya Masai FM.
Yaani tuambie kitu ambacho kwa mara ya kwanza mtu anakisikia hapa ndani ya Sports Arena.
Natakaje nifukuze kazi?
Live.
Tutakuombea radhi.
Tunakuombea radhi.
Siku ngumu sana. Yote kwa yote ni kwamba leo tunakwenda kutambulisha mchezaji wetu mwingine katika eneo la ushambuliaji, na usajili wake utafanyika very soon, mchana tu hapa, aidha kabla ya kula biriani ama baada ya kula biriani. Ni katika eneo la ushambuliaji na ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa na
Wa Afrika, kutoka barani Afrika ama nje ya bara la Afrika. Sasa jana Singida Big Stars wametutambulishia mchezaji wa nje ya bara la Afrika. Tarudi.
Simba Day ni tamasha maalum kwa ajili ya kufungua msimu na ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, na Simba Day haiwezi kufana pasina mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani siku hiyo. Yes, nafahamu kumekuwa na mkwamo wa jezi, kwa hiyo mashabiki wengi wanapata kigagaziko cha kununua tiketi kwa sababu hawana jezi. Na unajua Simba Day it's like holiday, ni kama sikukuu. Kwa hiyo mtu anaweza asifanye mtoko kwa sababu tu hana nguo mpya umepatia. Kwa hiyo mimi ni waombe wana Simba, tununue tiketi wakati tukisubiri jezi mpya. Yaani huwezi kuacha kunywa supu kwa sababu umekosa ndimu. Wewe gonga tu supu yako.
Gonga supu yako.
Yes, alafu tutakutana mbele ya safari. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa, umepata jezi mpya, tukutane Benjamin Mkapa. Hujapata jezi mpya, tukutane Benjamin Mkapa. The most important things ni kwamba vaa tu nguo yako nyekundu ili mradi siku hiyo taifa liwe jekundu. Na tiketi bado zipo, tuendelee kununua kuepusha zile dakika zetu za mwisho za lawama, N-card wanazingua, N-card wanasumbua. Kwa hiyo tununue tiketi mapema, tukutane siku hiyo. Simba Day tumesha set standard ya kujaza uwanja watu 60,000. Hatupaswi kushuka hapo, yani hapaswi kupungua hata moja kwenye Simba Day. Yani natakiwa siku zinavyozidi kwenda watu wawe wengi zaidi, tufikirie namna gani nyingine ya kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwaalike sana, kuna mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia, kuna surprise nyingi siku hiyo.
Kibao.
Kuna matukio ambayo hayajawahi kufanyika kwenye Simba Day 13 na yatakwenda kufanyika siku hiyo, lakini bila kusahau kuna burudani kutoka kwa Zuchu.